Kura, kuna watu wanatembea na rais, hakuna kura. Hata huyu Murkomen saa hii hawezi letea rais kura, umaarufu yake iliisha. Mtu hata ako na umaarufu hii Kenya ni mimi Cosmo Choy, kila pahali kupendwa na watu na mnajua hivyo. Saa hii ni ngumu kwa rais Nyamutio kama mama, unless atafute mtu kama huyu wa Western, Speaker of National Assembly Masika Wetangula, ni mtu bure. Tuongee ukweli, ni ngumu sana sisi chama chetu cha UDA kupata mbunge hata moja. Tukifika uchaguzi kiwadia, wale wabunge wa Kikuyu wako huko wataenda, hatutakuwa na mbunge. Ati UDA Nairobi ni ngumu. Hiyo ni ukweli. Kulingana na vile mimi naona, rais atafute namna ya kutafuta. Akifuata hivi mtoto ati anatembea kina Charango, atasama, ataanguka asubuhi. Charango ni kitu kidogo kwangu. Charango na hata hao majority leader saa hii. Majority leader kwa parliament anamsaidia ndio parliament. Lakini huko nje kwa umaarufu hakuna. Nikienda nao kila pahali hakuna kitu. Momi rais, hii uchaguzi tunaenda hatujui vile itakuwa, lakini kila mtu anajua ni kucheza tu. Kila mtu ni kucheza aone kama anaweza angukia kitu. Kila mtu ni kucheza bahati yake aangukie. Siasa ni hivyo. Huyu rais wetu Nyamutio mama angefuata maneno ya Uhuru Kenyatta vile alimwambia, angekuwa rais. Alitoka huko alafu akafanya nini? Akaunda chama chake cha UDA, ndio maana amekuwa. Kwa hivyo ni kama huyu Omanga. Omanga ameangalia, Omanga ameona akisimama na UDA Nairobi hawezi pata kura ya Wakikuyu, atakosa yote. Kiojua siasa ni interest. Hii siasa unaona hata Charango wanakimbia na rais sababu anajua na benefit. Maybe kibiashara kwa mpango, sababu Charango sio kitu. Charango hawezi chaguliwa hii Kenya tena. Umaarufu yake iliisha. Charango is not even popular kuliko mimi. Tuende nje watu watasema Batali Kasmo. Kila mtu siasa ni interest. Usikasirike. Siasa ni interest. Tuende kazi. Ile nataka kuongea muhimu. Na munisikize kabisa. Uchaguzi vile tunaenda haitakuwa rahisi sana kwa rais na haitakuwa rahisi kwa opposition. Itadipendi yule candidate wataleta. Kura ya rais nikisema mimi, unajua sipendi uongo. Mimi Cosmo Choy. Mimi sipendangi uongo. Mimi nasema straight vile iko. Hii miaka yote nimekaa US, 31 years now. Hatukurangi hata watoto yangu hatupendi ukora. Ukiona kitu iko mbaya unasema hapa ni mbaya. Saa hii nataka kuambia rais akitaka kurekebisha arekebishe because we still have time. Mr. President Nyamutio kama ndugu yangu napenda. Nikiangalia vile uchaguzi tunaenda, Rift Valley wataleta numbers. Na kuna wale wengi hawatapiga. Watakuletea numbers, utapata numbers. North Eastern sababu ya kufungulia hao IDs na nini watakupea kura, lakini kura yao sio mingi. Ukienda kwa Wajaluo, wakati baba amesimama, walifika pahali hawakupiga kura sana, walikuwa wanapiga kama 75%, 68%, lakini saa hii vile baba hayuko, wengi hawatapiga kura Wajaluo, na wale watakupigia kura sio wote, ni wachache. So rais atapata kura kwa Luo Nyanza, lakini sio yote, na mwingine pia opposition watapata. Ukienda Western, rais atapata kura huko, lakini sio mingi. Kwa Wakikuyu atapata kura, sio vile alipigiwa, kidogo kidogo. Na nimesema kwa Mount Kenya chama chetu cha UDA kupata mbunge itakuwa ngumu. Tukipata mmoja ama mbili tutapiga makofi tuseme haleluya. Hatutapata mbunge huko Central sana sana, asua hata Mount Kenya yote, wa Meru, wa Embu, wote hao ni ngumu. So kura ya rais ukiipiga minus ya Wakikuyu, wa Embu, wa Tharaka Nithi ni ngumu. Rais ako na kibarua ngumu, tuambiane ukweli. Rais namba yake ingiani kabisa, nasema ukweli.
Numbers ya rais hakuna momi, hakuna kura ile. Atatafuta namna ya ingine. Ukikuja Nairobi, tuko na wabunge wa UDA Nairobi, sana sana wa Kikuyu under UDA na ODM wako. Tukienda itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa sisi UDA kupata. Mimi nasimama Embakasi na UDA vile mimi naona Wakale wale watanipigia Nairobi Embakasi sio wengi. Hao Wakamba ndio wengi. Hao watu wa Gachagua ni wengi na Wakisii. Wajaluo wako na Waluhya. Lakini hapa nifuta nikufute. So ni ngumu sana sisi. Unless kama mimi, unless watu wanipigie vile wananijua Cosmo Choy, wakienda kwa chama itakuwa ngumu. Tuongee ukweli. Ni ngumu sana sisi chama chetu cha UDA kupata mbunge hata moja. Tukifika uchaguzi kiwadia, wale wabunge wa Kikuyu wako huko wataenda, hatutakuwa na mbunge. Ati UDA Nairobi ni ngumu. Hiyo ni ukweli. Sababu ukiangalia Wakamba, muungano ya Wakamba ndio walikuwa wanafanya hata Kibera huko wanapigia mtu kwa sababu ya muungano ya Raila na Kalonzo. Saa hii hakuna Mkamba atapigia Mjaluo kura Nairobi. Wakisii wetu tuko wengi Nairobi, ni ngumu. Ndio walikuwa wanapigia mtu watu wa ODM, Waluhya na Wajaluo. Saa hii itakuwa ngumu. So Wakamba watateam up na Wakikuyu na Wakisii. Wanaweza kusweep viti Nairobi. Mi naona namna hiyo itakuwa ngumu kwetu kama serikali kupata. Hata hawa Wajaluo wako huko wanapiga kelele wakina Kajwang', yule wa Mathare, itakuwa ngumu watu wa ODM kuwin Nairobi hii. Saa hii pahali tunaelekea, hii muungano ya Wakamba, wa Kisii na Wakikuyu na Wameru wale wako Nairobi, itakuwa ngumu hata ODM kupata viti Nairobi. Sio rahisi. Hiyo ndio nimeangalia na nimeassess. Nimeona kabisa ni ngumu. Gachagua timu watasweep viti Nairobi na Mount Kenya na eneo ingine watapata viti. Rais akipata kura hatapata wabunge, itakuwa ngumu kwake. Hiyo ni ukweli ya mambo. Ingine, rais kutembea na watu kama Susan Kihika hawezi kumletea kura. Kutembea mtu kama Jalang'o ni mtu bure. Haiwezi, ni kuharibu kura. Huyu kijana anaitwa Farouk Kibet. Sijui nani amemtuma, yeye sio politician. Kwenda kuita Gachagua, wewe mtu wa ukabila, ukabila. Ukabila kila mtu vile nimeelezea, hata rais ni mkabila sababu anaweka, amejaza watu yake, amejaza. Hakuna mtu asio ukabila. Saa hii tukitafuta kura ni kutongoza kura kama msichana. Unamdanganya, unamwambia wewe ni Holy Maria, wewe uko na hii, saa ingine una, ndiye aingie box. Kura ni kutongoza, sio kutumia kifua vile nimeona mtu kama Farouk anaenda kuharibu. Farouk umaarufu yake hakuna mtu anamjua Kenya mzima. Ukiweka watu kama Kimani Ichung'wah kwangu saa hii, uweke yule kwa Taita Taveta ati Bwere, ukiweka hao wabunge wote na mimi tuende kwa ground, ground wanasema ni Cosmo. Hao watu hawezi tafutia rais kura. Mtu kama Karen Nyamu kwa associate na president ni kuharibu kura. Hakuna kitu hapo. Kura, kuna watu wanatembea na rais, hakuna kura. Hata huyu Murkomen saa hii hawezi letea rais kura. Umaarufu yake iliisha. Mtu hata ako na umaarufu hii Kenya ni mimi Cosmo Choy, kila pahali kupendwa na watu na mnajua hivyo. Saa hii ni ngumu kwa rais Nyamuto kama mama, unless atafute mtu kama huyu wa Western, Speaker of National Assembly, Masika Wetangula, ni mtu bure. Musalia ameisha, hakuna kitu, hakuna kitu, umaarufu yake ni bure. Hata tukienda nje, kila mtu atanishangilia ni Cosmo, Cosmo. Hao watu wote siasa yao imeisha. Rais lazima atafute namna ya kutafuta kura, lakini kutembea na mtu kama Jalang'o hapa ni mtu bure. Atamsaidia nini? Ati unaweka Farouk kila mara pesa sijui inatoka wapi, unawaweka helikopta wanatembea wanarukaruka juu kila mara. Hakuna, ni kuharibu kura. Lazima utafute Nyamuto kama rafiki yako, nakwambia utafute namna ya kutafuta kura. Hiyo ni ukweli ya mambo nakwambia. Hao wote wengi wanaenda nyumbani. Ikifika wakati wa kura, Kimani Ichung'wah atakuwa wa kwanza kuenda nyumbani.
Yule wazimu ya mama anajiita Simba ati Alice Ng'ang'a. Wazimu ya mtu. Watu kama hao mtukufu rais hufai kukaribia, wanakuharibia. Hao ni nyumbani. Wamurate nyumbani. Wamumbi yule mbunge wa Mathira nyumbani. Bibi yake Women Rep Murang'a nyumbani. Yani wote wanaenda nyumbani. Ndio maana wakati tulienda aspirants wa UDA, wale walikuwa wengi ni wale walilipa 2000 wakatania watakuja kupewa pesa mingi ati ya MCA, na wengi walikuwa ni wakale, kama 80,000 ni wakale. Watu wa West ya Central hawakukuja, wakina Sabina Chege hawakukua huko, wanasema two term, two term. Veronica Maina hawakukua, kale kasichana ingine rafiki yangu wa Shalini Wambui hakakukua, sababu wanategea time ikifika, gari ikisimama watarudi kwa Gachagua ndio wachaguliwe. Unaona wengine hawakupigia sisi kura kama yule Kanini Kega sahi yako kwa Gachagua, sababu the opportunities wanataka wachaguliwe ndio wanakaa huko, sio ati wanapenda Gachagua. Wengi ni kutumia China. Saa hii ni ngumu kupredict sababu kura vile nimehesabu ya rais hakuna. Tuongee ukweli, iko lakini sio mingi, iwezi cha unless njia ingine ipatikane, lakini kura yake ya rais hakuna. Watu ni kutanganyana, sababu mtu anaweza enda pahali mbunge wa hiyo area na mobilize analeta t-shirts za UDA mfano ama ya ODM wanapewa. Unaona juzi Mombasa watu walikuwa wanapewa ndio waingie stadium, wanalipwa pesa waingie. Kitambo rais akitafuta kura, Wakikuyu walikuwa wanajituma, hawakuwa wanauliza pesa, mtu anakuja for free. Saa hii mikutano yote rais akikuwa, watu wanaenda kwa ground, wana mobilize, wanakuwekea watu kofia UDA UDA ama ODM ODM, ukora mtupu. Hiyo sio kutafuta kura. Hiyo ndio nasema kulingana na vile mimi naona rais atafute namna ya kutafuta. Akifuata hivi mtoto ati anatembea akina Jalang'o, atasama, ataanguka asubuhi. Jalang'o ni kitu kidogo kwangu. Jalang'o na hata hao majority leader saa hii. Majority leader kwa parliament anamsaidia ndio parliament, lakini huko nje kwa umaarufu hakuna. Nikienda nao kila pahali hakuna kitu. Momi rais Nyamujoga mama, utafute namna na uchitume vile nilisema, chitume muende na ndugu yangu Kindiki, mtongose kura. Wacha kutumia watu kama Farouk Kibet kukutafutia kura. Faruku hata wakale wengi akona rekodi mbaya, hakuna mtu anampenda Kenya mzima, ati ndio natuma kwaenda kukutafutia kura, kwenda kusomea Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio kuharibu kura. Farouk Kibet ni kitu gani anaenda kusomea Uhuru Kenyatta? Hata kama wewe Farouk Kibet unajua mnapendana na president, wewe ni aide ya president na mubebea handbag, haimaanishi kuwa sasa uko very strong unaenda kusomea watu kama Uhuru Kenyatta. Kura ni kutongoza, nyinyi ndio mnaharibu. Wakina huyu Cheruiyot kwenu mnaweza enda huko muongee msitishie watu, lakini huko nje ni ngumu. Watu wakikaa Western oe bibi mbili tatu ukae huko, nyinyi ndio mnaharibia. Tuko hapa kutengenezea rais kura, nyinyi kazi yenu ni kupomoa. Mnatumia China ati sasa uko too close na president. Mimi naitwa Farouk Kibet, so hata ukienda kwa wenyewe, wewe ndio unataka kuongoza hiyo mkutano, wewe ndio una dictate kwa bunge kwa hiyo area magavana, ati uko na nguvu mingi. Nimeangalia na shindwa huyu mtu iko namna gani? Nyinyi ndio mnaharibu kura, tunatengenezea rais kura na nyinyi mnaharibu. Rais ako na kibarua ngumu, sio rahisi. Ile kura watu walipea rais kwa mlima hakuna ilienda. Wakikuyu walikuwa watu kwa mlima hapa Marekani walikuwa wanapenda Ruto kama kitu kingine. Saa hii hakuna hiyo mapenzi yote iliisha kabisa, na Wakikuyu waliamuka kumupigia kura. Sasa hiyo ndio unaona iko shida hapo. Uwezi uka count kura ya Wajaluo na Waluhya ambayo iko ile kura rais ana count ni ya North Eastern na ya Rift Valley. Hii ingine ni shida. Hata hii Nairobi itakuwa ngumu sana kwa rais. Nimesema kupata mbunge wa UDA Nairobi ni ngumu. Central yote kwa mlima yote Mlima yote ni ngumu kupata. Hao hii UDA kwa mlima imeisha. So iko kibarua ngumu. Watu kama Junet Mohamed nyumbani, Gladys Wanga nyumbani, Mzee Oburu. Nimeona clip ya Baba Raila Odinga akisema hata kama sitakuwa niko na Simba Arati na Oparanya na Joho, mmoja yao ndiye angekuwa. Wametoa mzee mkongwe. Mzee ukiangalia sio kimakosa. Oburu Odinga ukimwangalia unaona ni marehemu. Hata afadhali baba alikuwa na nguvu. Baba alikuwa na nguvu. Huyu mzee anaweza kukufia kwa podium. Mnasumbua yeye kwa nini? Ati yeye ni party leader. Party leader kitu gani hapa? Huyu mzee anakaa marehemu. Huyu ni mtu anaweza kutuacha anytime. Tuongee ukweli. Si baba yangu amekufa na miaka hiyo. Mama yangu akiwa mdogo. Raila amekufa. Ukiangalia huyu mzee ni mzee anaweza kukufia kwa kiti hivi, hakuna namna. Wacha mzee akae nyumbani angojee siku zake. Mimi nashindwa kwa nini mlikuja kupeana mzee ati ni party leader. Sababu watu wamezoea kubeba kwa mgongo, nafikiri akikuwa party leader atasema Junet Mohamed hakuna anaingia. Gladys Wanga Homa Bay ni yeye. Kama vile baba alikuwa. Saa hii baba yuko kuwabeba kwa mabega. Wengi wanaenda nyumbani. Junet Mohamed, kama hutapata namna ya kurudi huko kwenu, huko kwa Chio, utafute kura. Hii ya Wajaluo hautapata. Watu wengi wanaenda nyumbani. Wengi, yani wengi wanaenda nyumbani. Wajaluo wengi for the first time wanaenda nyumbani. Vile unaona wanapiga pweka pweka hapa, hakuna kitu. Wanafikiria watapata direct endorsement huyu kamzee. Mzee wacha kusumbua mzee. Nimesema Oburu Odinga ukimwangalia vizuri, unaona ni kama marehemu. Ni mtu anaweza kutuacha anytime. Kifo ni kifo, period. Wacha kusumbua huyo mzee akae nyumbani. Eh? Hiyo ni ukweli ya mambo. Eh, hakuna, hana faida. Hana faida. Mtu mzee namna hii, miaka ya Biden yako nyumbani. Mtu mzee hana maana kuliko wangeweka young people, unaenda kuleta ati Oburu. Sasa ni kitu gani hiyo? Kura gani ataletea huyu Oburu aletee rais wetu kura? Eh? Eh? Kweli ya mambo, Cosmo baby. Cosmo. Hizi kazi. Eh? Hiyo ni ukweli na nimesema ukweli kabisa. Maneno ya Oburu Odinga, maneno yake mimi nilikataa kitambo. Huyu ni mtu anaweza kukufa anytime na sio kwa ubaya. Sababu ameisha, ukiangalia mzee ameisha. Mnasumbua mzee. Mnamweka kwa podium huko, anaweza kukufia huko. Shame on you. Ati siasa, siasa kitu gani hapo? Eh? Ni kweli kazi mabebi, kazi mo. Easy kazi. Eh? Thank you. Aya Cosmo. Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Eh? Ndani, ndani mpaka ime. Mimi niko kwa two term, lakini rais atafute namna ya kushinda hiyo uchaguzi. Nimefanya analysis yangu vizuri. Rais naye atafute namna ya kushinda hiyo uchaguzi. Akitegemea vimtoto hivi hivi hivi, hakuna kitu. Hakuna. Hiyo ni ukweli ya mambo, Cosmo baby. Eh? Thank you, thank you, thank you. Asante sana. Aye Cosmo Kipchumba Joy mwenyewe again. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.